Una kitu cha kwangu na mimi nina kitu cha kwako. Tusipokutana, wewe hutakipata cha kwako na mimi sitakipata cha kwangu. Ndiyo sababu ya Mungu kutukutanisha. Sasa nikikuuliza una kitu gani kwangu, mimi unatakiwa unipe nini? Utajua? Unatakiwa unipe nini wewe na mimi nikupe nini? Sikiliza nijibu hilo swali, ni jepesi sana. Maana mwingine anaweza akasema, baba, kwa kuwa umetoa ushuhuda wa chakula, nikupe chakula na mimi ninacho. Chakula na mimi ninacho. Sikiliza. Kitu ambacho wewe unatakiwa unipe mimi ni hicho ulichokifanya. Hicho hicho ulichokifanya, kunipa nafasi. Usikie na mimi kile nilicho nacho nikupe wewe. Petro na Yohana wanaenda kusali hekaluni. Kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na mateso kwa muda mrefu, miaka 40. Yule mtu alikuwa akiomba sadaka daima. Biblia inasema Matendo 3 mstari wa kwanza mpaka wa 10 inaeleza hiyo habari. Anaingia kwenye mlango, yule mgonjwa anamtazama Petro na Yohana, wakamwambia tutazame sisi. Yeye akawatazama akitarajia kupata nini? Fedha. Je, na nyinyi niwagawie hela leo? Nitoe hapa hela nigawe, haya, huyu chukua hii, huyu chukua hii, nifanye hivyo? Ndio nimeleta hiki kwenu, sijaleta fedha. Petro akamwambia yule mgonjwa, nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Haleluya, haleluya. Na alicho nacho ni kitu gani? Ni jina la Yesu. Nimeleta jina, sijaleta udongo, sijaleta maji, sijaleta mchanga, sijaleta vitambaa, sijaleta keki wala tikiti wala mafuta. Mafuta chukua dukani, naenda kaangie mandazi, uingie na pilau yako kula. Mimi nimeleta jina la Yesu Kristo aliye hai. Hilo ndilo nimewaletea watu wa Mtera, na ninalo tangazo leo kwa jina moja tu la Yesu. Wachawi wa mahali hapa, wachawi wa mji huu, kufa na wafe kwa jina la Yesu. Tunaanza operesheni ya kuua wachawi wote. Mimi ni muuaji wa wachawi, sipendi mchawi. Na Biblia inasema kufa na wafe. Mchawi ni mtu ajabu sana. Nimeua wachawi kule nyumbani wasio na idadi kupitia jina la Yesu. Nimeenda Njombe nikakuta Wamanda. Wamanda mko hapa, semeni amina hata kama mpo, kwa jina la Yesu aliye hai. Nikakuta uchawi wa Wamanda. Nimeenda Sumbawanga nikakuta uchawi wa Sumbawanga. Nimeenda Kigoma nikakutana na waganga. Mwingine ikabidi nivae t-shirt. Mimi nilivaa t-shirt kama hii, nikaenda kwa mganga anachechemea hivi, namwambia naumwa tumbo ili nimpime kweli kama ni mganga. Nikatembea hivi, nimeweka kabibilia kale kadogo, vile vya Agano Jipya tunaviita vipisto. Nikaweka pisto yangu hapa, nikaenda kwa mganga, nimeshikilia hivi, nataka nione kama mganga. Nilipofika tu akasema nimekuona, nimekuona. Nikataka kucheka maana sio mgonjwa. Nikasema ngoja nijikaze. Nilikuwa na wenyeji wangu wakaniambia kwamba Amos, usicheke, usicheke, leo tunataka kukomesha Kigoma hapo. Nikafika pale nikajilaza chini, nikamwambia mganga, yani leo siwezi, naomba niangalie aliyenimaliza ni nani. Kumbe sio mgonjwa, Ninagia, nataka kupiga mapepo ya waganga. Haleluya, haleluya! Mshangilie Mungu aliye hai. Nikiwa chini hivi hivi, mganga akaanza, ninakuona lakini unapotea. Nikasema ehe, vimeumana. Akasema unapotea, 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 unapotea. Sasa nilivyoona unapotea ni nyingi, nikakurupuka kama vile nimeshikwa na kichaa, nikamvamia. Yaani nikitoa mfano mtu nilivyomvamia, sijui hapa nitamrarua. Hebu njoo nikutolee mfano. Njoo kaya hapo wewe kama mganga kwa muda. Kaa chini, mganga akaage kwenye kiti. Nilipotoka chini nikajiviringisha hivi kwa mganga. Unaona, nikikaza hapo huyo hatapumua. Ngoja nimhurumie. Nikajiviringisha hivi. Nilipotoka nikatoka na yale marozari yote yale, sijui macheni sijui manini. Nikamaliza nikabandika mkono. Nikamwambia Yesu amenituma hapa kwako. Vijana tulioenda nao wenyeji wakaanza kuomba. Kulikuwa na joka kubwa. Hili ni nani, hili ni nini? Lichatu hili. Likatoka, likajiviringisha kwenye miguu yake. Nikamwambia kijana mmoja alikuwa anaitwa Simeon, leta kisu. Tukalikata lile lijoka. Tukaanza kuomba. Yule baba leo ni mzee wa kanisa kanisani. Nilijifanya kichomi kimenibana. Mganga akasema unapotea, sikuoni. Kumbe huwa hatuonekani kwenye vioo vya waganga. Hey.
Aachie mpera kwa jina la Yesu aliye hai.
Lucifer. Nani? Na huyo Biblia inasema ni adui wa Mungu. Na huyo Biblia inasema ni adui yako na wewe. Na kitu anachozuia, anazuia usipate watu sahihi. Leo Mungu akupe watu sahihi
kwa jina la Yesu aliye hai. Watu feki waende, waje OG, waje original, waje waliokusudiwa, waje bora, watu sahihi. Hao ndio waje, hao ndio waje. Ninawatuma kwa jina la Yesu, waje kwako, waje kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako. Wakija watu sahihi, watakuletea vilivyo sahihi kutoka kwa Mungu.
Haleluya. Mama mmoja, nataka nikwambie maajabu haya. Alikuwa anaomba Mungu, anamwambia Mungu, naomba watoto. Yupo kwenye ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, bado hajapata watoto. Wahubiri wanakuja mpaka wenye nguvu, wenye upako kuliko huu unaoona, wenye neema kuliko hii unayoiona, wanabandika mikono, lakini bado hazai. Kumbe Mungu anataka mpe kipimo. Sikiliza nikwambie uzuri wa mtu sahihi kwenye maisha yako. Siku moja akiwa ameombewa sana, akasema ngoja niingie kwenye maombi mwenyewe, nimuulize Mungu kwa nini sizai. Mungu akamwambia, andaa mazingira leo, nitatuma mtumishi wangu atakuja, ukimpa tu chakula utazaa. Kumbe ufunguo ni chakula. Kuna watu wachoyo wa chakula, hautazaa. Chakula tu. Sikiliza, mama akaandaa tena, kwa vile ni Mungu amesema, Unajua sauti ya Mungu ina nguvu sana. Ndiyo maana hata mtu azuie, hakuna wa kuizuia. Si mnaelewa wote? Punga mkono wako kama tuko hewani kwa jina la Yesu. Sauti ya Mungu ina nguvu sana. Sikiliza. Mama akaandaa mazingira kama hivi mlivyoandaa, akafagia mpaka maeneo ambayo huwa hafagii, akadeki ndani maeneo ambayo hata huwa hadeki, akaandaa chakula kizuri, maana Mungu amemwambia namleta mtumishi wangu ili huyo ukimpa chakula huyo hitaji lako limeisha. Mambo mengine ni ufunuo, hayahitaji kuombewa. Nisikilize. Mengine Mungu anakupa nini? Ufunuo, na linaisha. Ufunuo tu. Nikianza kutaja hapa mafunuo, jinsi Mungu anavyofunulia watu wanapokea ukombozi, utashangaa. Sikiliza ushuhuda huu kidogo, nikumegee kidogo, nitaukatisha kwa ajili ya muda, maana nahitaji kufanya maombezi hapa. Mungu akaachilia neema, akamwangazia kwamba huyu ndiye niliyemtuma kwako. Yule mama akaenda analia, anamwambia naomba kikombe, naomba hicho kikombe. Yule mama akamwambia hapana, nilitaka tu nikwambie umenipa maji kutumia kikombe gani? Akanywa yale maji. Akamwambia huyu mama hivi, nilikuja kunywa maji tu, unaniruhusu niende? Yule mama kwa vile ameshatambua akamwambia karibu ndani. Sasa sio kila bibi unamkaribisha, hapana, mpaka ufunuliwe. Sawa? Akamwambia karibu ndani. Alipomkarimu ndani, akamwandalia kile chakula, kala vizuri bibi wa watu, akamaliza akamvalisha nani, akampa maji akaoga, akamvalisha magauni mazuri, gauni zuri lingine akamwambia hili hapa, akamwekea kwenye mkoba. Bibi wa watu akasema basi naomba nisindikize. Alipotoka tu hapa, nyumba kama hii, amesimama hapa anamsubiri mwenyeji atoka aje amsindikize. Huyu naye anamuona. Kitendo cha kutoka tu, bibi amepotea. Kumbe Mungu alimtuma malaika kupitia sura ya mwanadamu. Biblia inasema hivyo. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi, msikose kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii mmewakaribisha malaika pasipo kujua. Nyosha mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mtoto wako, niko mbele zako, naomba unisamehe makosa yangu yote niliyokukosea kwa kujua na kutokujua.
Kwa kujua na kutokujua.
Nisamehe Yesu.
Nisamehe Yesu.
Maisha yangu leo nayaweka kwako,
Maisha yangu leo nayaweka kwako.
Naikataa leo, toka ndani yangu, toka roho ya shetani, toka roho ya shetani kwa jina la Yesu.
Naikataa leo.
Haya, tulia nikuombe sasa. Ipo roho ya adui ambayo adui amepanda ndani ya watoto, wanakataa masomo, ninaiamuru ikuachie leo. Toka Lucifer. Wewe roho adui, ninakuamuru leo, achilia watoto hawa, achilia kule mashuleni, achilia madarasa yao. Ninabomoa kila ngome, kila mapepo, kila majini, kila uchawi, kila wachawi, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Kemea kila moja, anza kukemea, sema nateketeza, nateketeza, na haribu, haribu, haribu. Kila moja ingia kwenye maombi, fungua kinywa chako, omba, kemea, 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 kemea watoto, kemea, sema kwa jina la Yesu, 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 sema kwa jina la Yesu. Omba, kemea, omba, kemea, wazazi kemea, kemea, kemea mapepo, kemea.
Majini, kemea uchawi. Watoto hawa leo tunawaachilia neema juu ya maisha yao, wakainuliwe, wasome, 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 wasome.
Jina la Yesu Kristo aliye hai, tunavunja kila kuta madhabahu.